Uchaguzi ya mwaka huu, na nataka mnisikie vizuri, uchaguzi wa mwaka huu utakuwa uchaguzi hajawahi onekana katika taifa la Kenya, na uchaguzi wa mwaka huu itakuwa uchaguzi ya amani, itakuwa uchaguzi ya baraka, na Kenya itabadilika. So hii nafasi tuko naye kwa sasa, tuhubiri amani, tushikilie. Tunajua watu ni wengi, kama vile wananchi amesema hapa, wenye wanachochea maneno hapo, wanasema hawa wakosana na ule huyu wafanye nini, kwa sababu ile timu ingine ile ya wale watu mnajua, kwa miaka 4 wamejaribu kutusukisha kabisa, wametumia mbinu zao zote, na mkiona wakati mimi nanyamaza, mjue hakuna maneno, maneno ni mzuri. So mkiona nimenyamaza namna hii, hakuna maneno, maneno ni mzuri. Wale watu tumewashinda, walijaribu na hii, wakajaribu na ile, wakafanya nini. Sasa imebaki kidogo tu, wanaanza kujaribu kusema ati watu tuanze kuchochea jamii fulani usiku ndio wakosana na sisi. Mimi nataka niwaambie msikie, ukiona chochote piga simu utuambie kuna maneno hapo, tunaona namna hii. Na mimi nataka nionye county commissioner wa Eldoret wa Uasin Gishu, my friend, wewe ni mtu mmoja, you are just one person. Hii Uasin Gishu iko na cosmopolitan, iko na kila mtu. Hatutaki mchezo na hatutaki mzaha. Kama kuna kaunti itakuwa na amani, ni hii kaunti ya Uasin Gishu. Unajua watu wengi wanafikirianga, that's why mimi naogopa Mungu, njaa na radi. Hii ingine yote hii ni sarakasi. Ni lazima tuambiane ukweli, ama namna gani? Unajua ninasikiaga watu wengi wanaongea maneno mingi, ndio sijui fanya nini, sijui nini. Msikie na msikie vizuri. Wakati tulielewana 2013 tukasema tunaenda kuungana na jamii ya mlima, watu wengi hawakuwa wanaamini. Na wakati ilikuwa ngumu sana, ni wakati ilisemekana sasa Uhuru ndiye anaenda mbele, William Ruto anakuwa naibu wake. Hawa watu wote walikubali kwa sababu hatukuwa tunataka uhasama tena. So tukisikia mtu anatuambia ati sijui Uhuru, sijui Uhuru, sijui heshimu rais, sijui nini. Mimi nakuuliza, kuheshimu mtu ni kusema nini? Umepigia mtu kura mara ya kwanza, umepigia kura mara ya pili, kwani unataka niende nioshe nguo ndio uwaseme heshimu wewe? So tafadhali give us a break.